So kuna wale wengine ambao wanaweka muziki, hawataki kujua kama jirani ako na watoto ama anataka kuwe na raha yake. Mtu anaweka muziki ya juu, hata huwezi lala, huwezi soma, hata kuongea katika familia yako hapo tu ndani huwezi sikia, kwa sababu mtu ameweka muziki ya hali ya juu, kelele juu. Kama kuna hoteli hapa inaitwa Ayo Hotel, siko hapa nyuma hapa kwangu hapa, kelele, wale majirani tuko nao wanalia, anasema hata county commissioner, wewe unasikia eh? Na tumeongea na huyo mama mwenye hiyo hoteli, naambia kama unataka kuweka muziki, kuna kitu naita soundproof, weka soundproof hapo ndani. Ukitaka kuweka decibel ngapi, wewe weka hapo, lakini hapana uachia ile freedom ya watu ambao wako na wanataka kuenjoy. Kelele kelele. Na tumeambia watu, mtu wa NEMA hakikishe amefunga, ameshika huyo mama ama amefunga hiyo hoteli. Hakuna mambo ya mchezo. Hata wakati hata wale kulikuwa na kanisa, watu ya kanisa wengi wanasikia. Tuliongea na hao walikuwa wanaweka muziki, wakapunguza hiyo muziki, na wale majirani wanalala mzuri. Lakini hiyo hoteli hiyo sasa nataka sisi tuhame kwa hiyo majirani ya hiyo hoteli, na hiyo ilikuwa shule na tuko na shida. Kama wewe umeweka hoteli ama hata hapa town hapa, unaona kwa neighbor yako mtu anaweka muziki na ni jirani yako ka mahali pa biashara. So mtu anaweka muziki hapo, hataki kujua wewe whether wewe unasikiza, mtu ana interfere na biashara yako. Kwa hivyo tunataka watu wafuate sheria na watu ya NEMA wachukuliwe hatua. Wacha hata hapo tu, hata huko mashinani pale huko, wacha waangalie.